Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea tena leo kwa michezo mikali ya raundi ya pili baada ya hapo jana kushuhudia michezo miwili, wa kwanza ukiwa ni kati ya Gwambina FC na Kagera Sugar katika uwanja wa Gwambina ulioisha kwa suluhu. Hata hivyo, uwanja wa Gwambina ulioonekana kutimka vumbi kweli kweli na kusababisha kupoteza ladha ya mchezo umepigwa kufuli na bodi ya ligi. Hivyo Gwambina FC wametakiwa na bodi ya ligi kuchagua uwanja wa michezo yake ya nyumbani kati ya uwanja wa Nyamagana wa jijini Mwanza au ule wa CCM Kirumba. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Azam FC na Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka Tanga, ambapo mchezo uliisha kwa Azam FC kushinda magoli 2-0, magoli yote yakiwekwa kimiani na Prince Dube aliyeonyesha uwezo mkubwa kabisa na kusababisha kuwa gumzo kubwa mitandaoni. Kwa ushindi huo, Azam FC wamekikalia kiti cha uongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 6 baada ya kushinda michezo yao miwili. Katika michezo inayopigwa leo, mchezo wenye hisia kubwa na unaofuatiliwa na wadau wengi ni ule wa Simba Sports Club na Mtibwa Sugar utakaopigwa katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro ama mji Kasoro Bahari. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amesema kuwa atafanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake kitakachovaana na Mtibwa Sugar. Sven amesema kuwa mambo mawili ambayo atayafanyia mabadiliko leo ikiwa itakuwa ni namna ya uchezaji ama wachezaji. Raia huyo wa Ubelgiji amesema kila mmoja yupo tayari kwa mchezo. Kwangu ni muhimu kuanza vizuri katika michezo ya mwanzoni ili kuwa juu kwenye msimamo wa ligi kabla ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Mabadiliko yatakuwepo kama sio ya nafasi, labda kwenye namna ya uchezaji, lakini bado sijaamua. Simba inashuka uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Ihefu FC katika mchezo wa ufunguzi, huku Mtibwa ikiwa na kumbukumbu ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na Ruvu Shooting uwanja wa CCM Gairo. Mchezo wao wa mwisho Simba na Mtibwa walipokutana ndani ya uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro msimu wa 2019-2020, Simba ilishinda magoli 3-0. Basi huu hapa ni utabiri wa kikosi cha Simba Sports Club kitakachoanza dhidi ya Mtibwa Sugar leo. Golini atasimama Aishi Manula akilindwa vema na mabeki Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Salum Kapombe, Kennedy Juma, Pascal Wawa, na katika upande wa kiungo atakuwepo Jonas Gerard Mkude, Luis Miquissone, Larry Bwalya, na upande wa ushambuliaji atakuwepo John Bocco, Clatous Chama na Bernard Morrison. Katika upande wa benchi watakuwepo Beno Kakolanya, Ibrahim Wame, Joash Onyango, Jason Fraga, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu na Meddie Kagere. Basi huo ni utabiri wa kikosi kamili cha Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo unaotarajiwa kuwa mgumu kwelikweli na mzuri kuutazama. Basi kupata matokeo ya michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.